Sasa kuna watu Waislamu wamelelewa Kiislamu, lakini dunia ndo kipaumbele chao. Mambo ya dini wanayadharau, na wanapoyafanya hayo ya dini wanayafanya nje ya utaratibu wa dini. Kwa hiyo yanakuwa hayakubaliki, yamepoteza masharti. Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao yanapotelea upande wa maendeleo yao ya dunia tu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, wenyewe wanajihesabu wanachofanya ni sawa. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, ukiwaambia mnachofanya ni fasadi, msifanye ufisadi katika ardhi, qalu innama nahnu muslihun, sasa ndo tunatengeneza hasa. Yani hawataki kabisa kuelewa kama wanakosea, wanaharibu. Ulaika, watu kama hawa, alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, hawa ni watu waliokufuru aya za Mola wao. Allah katuletea kitabu cha mwongozo kinatuelekeza vipi tufanye. Mna amri, mna makatazo, mna targhib, mna tarhib, havitunufaishi. Kwa hiyo aya nilizowapelekea hawa wamezikufuru, hawakutaka kuzitumia. Kwa hiyo sisi hatuishi kwa mujibu wa Qur'ani, takriban wengi hatuishi kwa mujibu wa aya au maagizo ya Qur'ani. Watu wakati wa Mtume, alipokufa Mtume, walikwenda kumuuliza mama wa waumini, Mama Aisha, Mtume keshakufa, hebu tuelekeze, alikuwa anaishi ishije, mambo yake yalikuwaje, tabia yake ilikuwaje? Mama Aisha akawajibu jawabu fupi tu inayotosheleza, akawaambia kana khuluquhu alquran. Kama mnataka kujua tabia ya Mtume na maisha yake kwa ujumla, ilikuwa ndio hiyo Qur'ani. Isomeni Qur'ani tu, itakufahamisheni alikuwa anaishi vipi huyu mtu. Yaliyoamrishwa humu yeye ndo alikuwa akatekeleza, yaliyokatazwa humu yeye ndo alikuwa anajizuia na anakataza wengine, yaliyopendekezwa humu yeye ndo alikuwa na yeye anawahamasisha wengine, yaliyoonywa humu kajionya yeye na kawaonya wengine. Hiyo hiyo Qur'ani isomeni vizuri sana. Hivi ndo alivyokuwa anaishi. Sie na Qur'ani tuko magharibi na mashariki, bu'da al-mashriqaini, tumeiacha. Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume kalalamika alivyoona, Mola wangu mimi ninajitahidi kuwaelekeza waja wako, lakini hawaendi kwenye maagizo. Hii Qur'ani wanaifanya ni kitu kilichoachwa, kilichohamwa. Akaambiwa na Mola wake, hiyo isikusumbue, isikupe shida hata kidogo. Wakufahamu watafahamu tu na wataitendea kazi hiyo. Unaona wanaikataa au ndo siwo, hawanyooki wote hao. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan minal mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Kama wewe unavyoona kuna watu wanakupinga, hivi ndo walivyojalia Mola wako. Mitume wote waliotumwa hapa duniani kufanya kazi hii walikuwa wanapata wanaowakubali na wanaowakataa ndo wanakuwa wengi, lakini Mola wako anatosha kuwa yeye ndo mwenye kuongoza kwa anayetaka kuongozwa, na Mola wako ndo anatosha kuwa na defense kwako, atakulinda dhidi ya shari za maadui zako. Kwa hiyo matendo ya watu Waislamu yamemili upande wa maendeleo ya dunia tu peke yake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna suna, huku wenyewe wanajihesabu wanachofanya ni sawa, wanafanya vyema. Usiwaambie tofauti na vile walivyozoea. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hawa ndio watu ambao wamezikufuru aya za Mola wao, hawataki kuongozeka kwa zile aya. Waliqaihi, pia wanaikufuru siku ya kukutana naye Allah. Kwa hiyo hawajitayarishi na hiyo siku, wanazembea, wakati hakuna mmoja kati yetu ambaye ana uhakika wa kuishi dakika 5 zijazo, au nani anajua kabakisha kipindi gani cha umri wake. Wakati wowote unaweza ukazimika tu kwa sababu yoyote ile, wala si lazima uumwe. Wangapi wanaanguka tu hivi hivi tu. Kwa hiyo kila wakati Muislamu anatakiwa awe kajitayarisha, kajiandaa na safari yake ya kuondoka. Kwa hiyo hawa wanaofanya uzembe hawaamini kuwa kuna siku wataondoka, na wakiondoka hapa ndo wanaenda kuonana na Mola wao. Kwa hiyo hawajitayarishi. Dhalika, sasa kama hawajitayarishi, kitendo hicho cha kuto kujitayarisha, jazauhum jahannam, malipo yao hawa ni moto wa jahannam, hata wakawa Waislamu.
Dhalika jazauhum jahannamu bima kafaru. Kama wanafanya hivi, wanapuuza Qur'ani, malipo yao ni jahannam kwa sababu ya kule kuikataa. Watakhadhu ayati wa rusuli huzwa, aya zangu zote nilizowatumia na mitume niliyowatuma, hivi vitu wao wanachukulia upuuzi kama havina maana kwao. Mtu anaendeshwa na maazimio ya Umoja wa Mataifa, sharia za bungeni, sharia za mila za vijiji na makabila yao walikozaliwa. Hivi ndo vinavyofanyiwa kazi. Hivi vya Allah vimetupiliwa mbali.